Shalom. Nakufurahia msikilizaji unanipata katika YouTube channel yangu pamoja na mitandao ya kijamii. Ni mimi Abshalom rafiki yako wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Nasema tu ni heri kuwa kama Yusufu au Danieli katika nyakati zao. Yusufu aliongea mambo makubwa katika nchi ya Misri, akaisababisha Misri haikuingia katika njaa. Ni mtu mwenye hekima. Mungu alimpa nafasi ya kuweza kuingia katika nchi ya Misri na akaiokoa taifa zima la Misri, hata mfalme akamsifia. Embu uwe kama Yusufu ambaye anaweza kaleta mabadiliko ndani ya Tanzania hii. Ongelea Tanzania, ongelea nchi yako, ongelea taifa lako, ongelea Kongo, ongelea nchi yoyote unayotokea. Isemee vizuri tu, tamka maneno mazuri, sema mambo ambayo Mungu ameweka katika kinywa chako. Kwa sababu nimesema hivi kwenye toleo lililopita ya kwamba huu ni mwaka wa kinabii kwa kabila la Kiyahudi, mwaka ambao Mungu ameweka neno katika kinywa. Katika kinywa cha Mungu kuna neno, na mimi nataka Mungu akutumie kinywa chako. Yusufu alisema miaka 7 itakuja ya njaa na miaka 7 ya shibe, lakini ile miaka ya shibe akasema tuchukue chakula tuweke. Na mimi natamani kanisa, mtumishi wa Mungu, kaa kama Yusufu, ishi kama Yusufu, na najua kwamba Mungu atakutoa mahali pa chini, atakutoa gerezani, atakutoa mahali pa tabu, utasababisha wokovu katika nchi yako. Zaidi ya yote, hebu kaa kama Danieli. Naye Danieli pia alitumiwa na serikali. Jinsi gani aliokoa nchi ya Babeli. Mambo mengi yalikuwa yanatokea, lakini Danieli akaiokoa nchi. Alikuwa akimwadvise mfalme, anamwambia mambo makubwa na yanaenda kutokea. Mambo ya kuweza kuleta haki ndani ya nchi, mambo ya kuweza kuondoa miungu mingine ndani ya nchi. Daniel alitumiwa na Mungu. Hebu kaa kama Daniel, kaa kama Yusufu. Natamani uwe kama huyo. Usiongee mabaya, zungumza mema, tabiri habari njema za Kristo, zungumza mambo ya mafanikio, zungumza mambo ya nchi yako kwa na baraka. Mungu akubariki. Nataka uwe kama Yusufu na Daniel katika nchi yako. Mungu akubariki sana.